Ujinga.
Kabisa. Ongea one hour. Kama
Hii ya Sifuna ni upepo wa kupita. Unfortunately, si kitu ya kulast. Na nitawaambia sababu. Sababu ni hivi. Unajua Kenya tuna mazoea. We have this thing inaitwa trend. And you know trend. Hii trend ndio kitu imeconfuse Sifuna na Babu wafikirie ni real momentum yenye iko kwa ground. In short, wale watu wako wanatumia social media, most of them Gen Zs na wale wanajiitanga keyboard warriors, wanafuatanga kitu inaitwa trend. So let's say ni 100% tunataka kufanyia hesabu hapo, sawa? 50% ni trend, sawa? Hii 50 ingine percent yenye imebaki ndio wale genuinely wanasupport Sifuna na Babu, naelewa watu wangu. Kati ya hii 50%, let's assume 25% ni wale walitoka na Sifuna kwa Baba, wale walikuwa wanasupport Baba, na hii 25% ingine ni wale watu wa upande wa Munyoro because walitumwa, ni wale watu wangetaka sana kuona ODM imeisha, so definitely they will support nani?
Masai.
Watasupport Sifuna ili nini?
Gakuya.
ODM isambaratike.
Ongea one hour.
Sawa, tuko hapo.
Eh, hapo sawa.
Number two, 25 tumekubaliana ni ya Munyoro, 25 tumekubaliana ni wale walitoka na Sifuna kwa Baba. Sasa hesabu iko hapa. Sifuna ako na option mbili. It's either asimame peke yake ama aende aungane na the other side because yeye anatoka kwa ODM, anatoka side yetu, si ndio? Sasa akienda hiyo side ingine, of course hawa wa Baba watamdrop like hot potato, watamdrop like it's hot, kwa sababu siamini mtu yote mwenye alikuwa anapenda Baba na roho yake atafuatana aende apigie Gachagua, atafuatana aende hiyo side. Kama ako hapa wala ijitokeze. Hakuna mwenye alikuwa anapenda Baba atajifuata na mguu yake afuate Sifuna aende apigie Gachagua kura. So kile kimebaki hapa ni ajisimamishe peke yake, and sasa that is the worst, ndiye atakuwa ameharibu. Unajua kwa nini? Because ni this 25 wenye walikuwa wametumwa kama project, of course they know their way home, wataenda kwao kwa Gachagua, hawatampigia. Atabaki na 25% hii ya watu wenye walitoka naye wapi? Kwa Baba. 25%. Ngoja, siasa ijaanza. Siasa itaanza, matusi itaanza. Gen Z are the same people that told us last time si wa kabila. Wacha wakati Baba alikufa, mliona matusi yenye walitusiana online, mliona venye walijibizana, hata tu wakati wenye Gachagua alitolewa wakajibizana, wakajibizana, tukajua ah, kumbe nyinyi ndio mlisema mtatoa ukabila Kenya na hamwezi.
Wale ni Wakikuyu. Sahii hakuna Gen Z.
Kumaanisha temperature, wakati political temperature itapanda, wataanzana tena online, na wakianzana online.
Cheka amenivunjia.